Wa hapa enyewe tumeumia kabisa, na hatujui tunapigwa kwa sababu gani, si usiku si mchana. Sijui kama ni haki kwa serikali polisi kuja kupiga marisasi katikati ya kijiji. Na hapa kwetu ni kama msituni, watu hawajai sikia risasi. Wengine wameumia wakikimbia, wamama wajawazito wameumia, hatukuli, hatulali, kila dakika ndio wa polisi, na tujua tunapigiwa nini. Sisi si wa Kenya, hata wale wakimbizi wako Kenya hii wako wanaishi kwa amani. Sisi hata ni zaidi ya wakimbizi kwa hapa hivi, na ni kwa sababu ya tunalilia haki yetu. Tunaomba serikali iingilie kati na iweze kutusaidia kwa sababu sisi ni Wakenya na tupewe haki yetu. Tunataka haki yetu na tusisumbuliwe na polisi. Polisi hata Gachagua aingilie kati. Polisi wanatupiga kila siku. Hata saa hii kama si mambo ingine tungekuwa mbioni saa hii. Tumeumia kabisa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali na tupewe haki yetu. Amen.
Kwa majina ni Philip Kuto. Mimi ndio mzee wa kijiji wa area. Naenda kuelezea historia vile ilianza kutoka wakati wazee wetu walikuwa wanafanya kazi kwa mzungu. Hii shamba ilikuwa inaitwa Rongai Farm. Na mzungu mwenye shamba alikuwa anaitwa Bernardo. Alikuwa na wafanyikazi 158. Na hao wafanyikazi wote walikuwa wanafanya kazi kwa shamba, wengine kwa mahindi, wengine kwa ng'ombe, wengine kwa nguruwe na wengine kwa shamba kahawa. Wakati alianza kupanda kahawa 1952, wengine wakafanya kazi kwa shamba kahawa. Waliendelea kufanya kazi na hao wafanyikazi hadi 1976 June, 1st June 1976, wakati alipeana notice kwa wafanyikazi kwamba kwa sababu shamba sasa inaenda kuuzwa, kwa hivyo watasimama kazi. Walipewa notice ya 1st June 1976 hadi 1st July 1976. Walipewa notice ya mwezi mmoja. Wakati wafanyikazi walipewa hiyo notice, wakashangaa, hii notice ya mwezi mmoja tutajipanga vipi? Wakati wanaenda bado wanaongea na mzungu kuuliza mzungu tutakaa aje, utatuseto aje, kwa sababu sasa hatuna kwingine. Kukatokea kikundi inaitwa Kimango ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenye alikuwa anaitwa Kamangara. Akakuja akafurisha mzungu, wakafukuza mzungu wakitaka kumuua. Mzungu akatoroka, akatorokea shamba la Ngoga. Wafanyikazi sasa squatters wakabaki bila msaada wote. Baadaye mzungu aliletwa na askari alikuja kukusanya vitu vyake ili aondoke. Squatters wakapata yeye, wakamuuliza, sasa sisi utatuacha namna gani? Mzungu akawaambia, kwa sababu maisha yangu iko hatarini, mumuone nataka kuuliwa, mimi nimewaachia Moi ambaye alikuwa vice president wakati huo, alafu atawaseto. Akaeleza squatters, nimewaachia kila kitu Moi alikuwa vice president, atawaseto. Mzungu akaondoka. Kimango ile wale walikuja wakagrab land, wakasimamia land kwa miaka 2. Baadaye Moi akakalia kiti. Wakati hayati Mzee Kenyatta aliaga, Moi akakalia kiti akakuwa president. Akakuja sasa Moi ndiye akakuja akaondoa ile group ilikuwa inajiita Kimango, ile ilikuwa imegrab land. Na sasa shamba ikaanza sasa kuambia watu waingie shares. Wale wanajiita Rift Valley wakakuja wakaingia shares, na Kimango pia wakaingia shares. Squatters wakaambiwa na mbunge ambaye alikuwa wakati hiyo, hata nyinyi mununue shamba kwanza kabla Moi hajawaseto, kwa sababu msiponunua saa hizi, msipopewa mtakaa kwa barabara. Squatters wakajiunga, wakaunda kikundi na wakajiunga, wakasanya pesa na wakarejista kikundi, wakajiita Lukunga Cooperative. Sasa wakasanya pesa zao kama wale wengine. Wakati ya kulipa, wakati hiyo kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na Abraham Kiptanui, Biwott na kulikuwa na mwingine nimesahau jina lake.
Kimosop. Hawa ndio walikuwa wanalipua shamba mara ya kwanza. Wale walilipa mara ya kwanza, kikundi cha Kimango na Rift Valley walilipia hawa, pesa zao zikapotelea. Ya squatters hawakuwa wamepeana yao, pesa yao ilikuwa kwa posta. Baadaye serikali ikaingilia kati kwa sababu pesa yenye hao walipa haionekani. Serikali akaambia hawa vikundi yote tatu, mtalipa pesa kupitia serikali kwa DO. Ilikuwa kwa DO Molo. Sasa hapo ndio squatters walichukua pesa zao wakaenda wakalipa kwa DO Molo, na hao wengine pia wakaambiwa arudie alipe, wasipolipa hakuna shamba. Sasa baada ya kulipa, surveyors walikuja 1984 wakakuja wakagawa shamba into 3 blocks, sehemu ya Rift Valley, sehemu ya Kimango na sehemu ya squatters. Na sehemu ya squatters ni reli juu, hao wengine wote wako reli chini. 1985 wakakuja sasa kupeana shamba. Squatters wakapewa block yao ambao mahali tuko saa hizi, na kila squatter alipewa 1.8 acres. Na kwa ile block ya squatters ikatengwa hii shamba ambayo tunaona hapa iko na kahawa na ni 1.0 kitu 0.89 hectares approximate. Wakatenga hii shamba kando na ni namba 15 kwa ile map ya squatters hii yenye tunafuatilia sasa. Sasa kwa sababu wakati hiyo haungeweza kuongea kuhusu Moi, hatungeweza kufuatilia shamba yetu, tukashindwa kwa sababu ungeongea kuhusu Moi wakati hiyo ungekuja ungebebwa, hata wananchi hawatajua vile umebebwa. Tukakaa tukaambiwa tusubiri tu, tukasubiri mpaka wakati Moi alistaafu. Hayati President Kenyatta in Kibaki akakalia kiti. Hapo ndio tukaanza kufuatilia shamba. Tulianza mara ya kwanza tukaenda mpaka kotini. Hapo ndio sasa Kabarak walituwezea. Hatukuwa na pesa kwa sababu hawa squatters ni maskini, hata watoto hao hawakusoma. Hapo ndio walituwezea, hatukuweza kuhudhuria kesi. Baadaye wakakuja wakasema sasa wanataka kushika hiyo chairman na secretary waende walipie gharama ya koti. Sasa walijitetea, chairman na secretary wakajitetea mpaka ikaonekana hawana makosa. Kweli hawana chochote. Ni ile kuna dai haki, kuna haki wanadai lakini hawana chochote. Wakawachiliwa. Haya, tukarudi baadaye President huyu wakati Kibaki alistaafu, Uhuru akaingia. Bado tukarudi tena na tukaanza process chini. Tukaanza kwa chief, tukaenda kwa DO. Baada ya kutoka kwa DO tukaenda kwa Land Commission, ofisi ya Assistant Land Commission, bwana anaitwa Bwana Kibelekenya. Tukapeleka malalamishi yetu huko, tukapeleka tukaonyesha makaratasi yetu mpaka certificate yetu ile tununua shamba. Kibelekenya kukatokea kikundi kingine kafuruka furuka, sasa Kibelekenya akaturudisha kwa DO, akasema mrudi kwa DO, DO aende alainishe squatters ni kina nani. Tuliporudi hapa kwa DO, kukawa ilikuwa ni wakati ya corona. DO alikuwa mgonjwa, alikuwa ameshikwa na corona pamoja na sekretari yake. Sasa ikawa ni vigumu. Tukangojea mpaka wakati corona iliisha, tukaanza mkondo tena. Hatukuweza tena kupata DO. Mambo yakakuwa ngumu ngumu. Tukifika kule file yenye tulikuwa tumeweka kwa DO imetolewa. Kila mahali tukienda file yetu hakuna yenye tulikuwa tunaacha, tunakuta imetolewa. Sasa kuanzia hapo tukatoka kwa DO tukakuja tukaenda kwa DCIO Salgaa. Tukaenda kule tukapeleka malalamishi yetu. Madam mkubwa wa DCIO akatuambia atatusaidia. Tukapea kila kitu, akasema atatusaidia kule mbele. Akatuahidi mwezi mmoja atapeleka mpaka Nairobi, aanze kwa headquarter ya land ili ateremke Nakuru ndio aweze kutusaidia. Tulingojea mwezi mmoja hakuweza kurespond. Tukarudi huko. Tuliporudi huko vile tuliambiwa ni ile mambo yenye ni ngumu. Tukaambiwa tunatakiwa mpaka title ya hiyo shamba na tuwezi pata hiyo title. Sasa tukakwama. Sasa baada ya kukwama, mwezi iliyopita DC naye akasema anataka kusikia maneno yetu. DC akakuja mpaka ofisi ya chief na akalete Hii hamu yote ya Rongai ya security mpaka hiyo DCIO wote mpaka OCS walikuwa hapo. Akasema toeni sasa maneno yenu. Tukapeana maneno yote yote kuhusu vile tumeishi hapa hadi saa hii. Naye DC akaandika, kila mtu aliandika. Sasa baada ya hapo DC aliambia manager ya hii kahawa amepea wiki 2 mwenye shamba ama wenye wanasimamia shule Kabarak wakuje tuketi tuongee pamoja na kuja kiti na kamiti ya squatters pamoja na hii ham yote ya security Rongai ili tuongee ionekane shamba ni la nani. Kabarak hawakurespond, hawakukuja mpaka saa hizi imemaliza miezi 2 hawakukuja. Sasa ndio vurugu sasa ndio inatokea. Vile sasa mnasikia vurugu ikaanza kutokea tokea, hawa wajukuu wanasema sasa ikiwa wazee wamefungiwa kila mahali, ofisi wamefungiwa, hawana haki na hatuna pesa ya kuweza kupeleka malalamishi kotini. Sasa ndio hawa vijana ndio sasa wakaanza kujaribu kusukuma hawa waone kama wanaweza tokezea, hawakutokezea. Kile walifanya, walituma vijana 18 kutoka through Kabarak High School mpaka hapa, walikuwa na mishale. Wakaambiwa, na wakati walifika hapa waliambiwa wapige watu mishale. Ile sheria yenye hakuna Kenya. Hawa vijana walikuja wakaandamana na polisi wawili ya Rongai. Wakaenda kufika kule, wale watu wanaishi kule pande ile, wakaanza kurushia watu mishale kwa barabara, karibu watu wagonge mtoto. Sasa hapo sasa ndio watu walikasirika. Kwa nini watu wanaruhusiwa kutoka huko yote mpaka hapa, na wamekuja na silaha mpaka huko kijiji yetu, na wanaanza kurushia watu mishale na askari wako. Sasa hiyo tukashindwa. Sasa baada ya hapo askari wanatumwa, askari wakatumwa pamoja na DCI. Sasa askari walikuja kufukuza watu kwa manyumba, wakaanzia mwisho huko reli, anafukuza, wakafukuza watu ya Pandele wakaenda Ngoga, wakafukuza ya Pandele waende forest, wakuja wafukuza ya Pandele waende forest. Sasa watu wamekimbia kimbia, watoto wamekimbia kimbia, hata watoto waendi shule. Mpaka sasa tukashindwa. Na askari waliambiwa tuzuilie media wasiingie hapa. Tukipanga mpango tuchange pesa ya media, askari wanaingia wanatufukuza. Kwa hivyo hata ni bahati leo, na nasema ni Mungu amesimama na sisi, mumeweza kufika hapa. Kwa sababu hakuna mwenye analala nyumba saa hizi, watu wote wanalala msituni. Haya, ombi letu tunaomba rais wetu, Rais Ruto pamoja aingilie kati na atusaidie squatters, kwa sababu squatters ni watu maskini, watu hawana uwezo yoyote na wamekandamishwa. Hamu yote ya security Rongai imefungwa, hawezi kutokezea. Ikifikia hawa anafungia. Kwa hivyo naomba rais aingilie kati na atusaidie. Asanteni sana.
Gichuki Macharia. Mimi ni mkazi wa hapa, na hapa mimi nilikuwa squatter wa mwenye shamba ule alikuwa anauzia hawa. Tulifanya kazi tukiwa 158, na wakati mzungu alifika wakati ya kwenda, shamba ilikuwa inanunuliwa na mzungu, na Moi, na wakati hiyo Moi ni makamu wa rais. Alafu 1976 June 1st ndio tulipewa notisi ya shamba na tukaambiwa tusijali, Moi mwenyewe atatupatia mahali ya kuishi, atatukatia shamba sehemu yetu tuishi hapo. Sisi tukavumilia, na wakati ilifika kabla mzungu hajafanya maandishi, kampuni ya Kimangu ikaingia na ikafukuza mzungu usiku ghafla. Basi alipoenda hatukujali, maana alituambia anatuachia Moi. Tukakaa punde si punde, si ndio Kenyatta akakufa, Moi akakuja juu. Sasa tukagoja miaka 24, Hatukusikia. Kulikuwako hiyo wakubwa wale walikuwa karibu na
Mzee, acha nikukatishe kwa sababu yote tulikuwa tumeelezewa. Sasa wewe tunataka utuambie unatakaje saa hizi.
okay. Sasa kutoka siku hiyo tunang'eng'ana, tunataka haki yetu, na wakati mashamba hii ilikatakatwa ndio tulianzia namba 1, 2, 3 kwa memba yetu wa Rukunga, ikawa namba 14 na namba 15 ikawa ndio hii sasa tunang'ang'ania. Sasa ndio tunasema ule akiwa mwenye shamba akuje tuonane na akuje na ile maandishi basi agreement waliandikania na ule alimuuzia, ndio tu sisi tutatosheka akikuja nazo.
Naitwa Magdalene Jemta Juma. Pia mimi nasikitika kwa mume wangu ambaye alishikwa innocent, hakuwa anajua chochote. Yeye alikuwa ameenda shughuli zake mchana, lakini alikuwa amekunywa kinywaji kidogo. Kufika saa ile anakula lunch yake akakutwa tu accidentally kama hajui chochote. Alishikwa akiwa innocent kabisa. Mimi sikukwako, nilikuwa nimeenda mtoni kutafuta maji. Kukuta watoto wa shule wakaniambia baba hao amepelekwa bila chochote. Sasa ningeomba serikali kabisa juu ni mume 52 years, hata nasikitika sana, hata sina nguvu ya kuongea sababu amewacha mimi na watoto 7 na mimi sina kazi yeyote. Yenyewe alikuwa ananisaidia kwa kulea watoto na kufanya nini. Haiko na wiki 3 ndani. Sasa naomba tu serikali wangekuwa na uwezo yeyote watetee arudi akuje nyumbani.
Naitwa Rosemary Mbuni. Kwa majina naitwa Rosemary Mbuni. Nilikuwa na kijana yangu akitokea kwa hii barabara, hata mimi sikukua, lakini watu ya serikali askari walimkuta kama wamemtupa kwa gari, wameenda naye mpaka Rongai. Kufika huko amekimbishwa Nakuru. Kufika Nakuru akasema ameshtakiwa ati alichoma shule ya Kabarak. Haya, na akaharibu vitu ya shilingi 300,000. Sasa kijana ako ndani, hata saa hii ilikuwa kesi yake
Shule ilichomwa iko wapi?
ati Kabarak, kwa vile alisomewa huko.
So ungeomba serikali nini?
Ninaomba serikali wakipenda wawaachilie hiyo mtoto, kwa sababu hiyo mtoto si jambazi, amelelewa kwa hii shamba na amekuwa kwa hii shamba. Hakuna uhalifu watoto wameleta hii shamba. Na hata alikuwa anafanya kazi, kwanza alikamatiwa ati so ilipigwa pekesheni ikapatikana kwa nyumba. Sasa so ya kazi kuchukuliwa, manager alikataa ajui mtoto yangu, Nyapara akakataa ajui mtoto yangu, lakini simu yenye wanashikanga naye mshahara iko M-Pesa ya mshahara message.
Kwa hivyo kwa majina ni Dennis Tabo, mkaaji wa hapa Tabot kwa hii mtaa yetu ya Lokonga. Askari wametukosesha amani sana, kwa sababu hata vijana wetu ambao wanashikwa hakuna haki. Unaenda unaitishwa shilingi nusu milioni 500,000, pesa ambao hatuna kabisa. Hata mkituangalia hivi nguo yenyewe haijapita shilingi 500, lakini sasa 500,000 utatoa wapi? Kwa sababu ya kutetea haki yetu ndio maana tunadhulumiwa hivi na askari. Askari wanapiga marisasi kwa kijiji, wale ambao hata ni wagonjwa wakikuwa wagonjwa wakienda hospitali wanashikiwa huko, hakuna matibabu watapata huko. Yaani mambo imekuwa ngumu kabisa. Na 2017 mbunge wetu ambaye alikuwa hiyo siku ambaye ni Raymond Moi alisema kabisa hii shamba si ya baba yake. Kwa hivyo wakaaji wa hii area wakasema tunataka aje, tunataka mwenye shamba ajitokeze aeleze wananchi kwa nini wanalipwa pesa duni na shamba mwenye shamba haonekani. Mpaka sasa hatujaona mwenye shamba ametokea. Mambo kama hiyo ya ukataji wa imefanyika, mwenye shamba hakuna. So mpaka sasa utafiti ambao imefanyika, wale ambao wanaaminika ni wasimamizi ya hii shamba mpaka saa hii kutoka masiku ambayo ilichukuliwa ni Henry Kiplangat, Kiptonyi na Isaac Kiprop Rono na Nixon Kiptonyi. Wao ndio wamesemekana ndio wanasimamia shamba mpaka saa hii, na hatujui ni kwa nini hao wakuji Wanatuma askari wetu ambao wameajiriwa kwa sababu yetu kutudhulumu sisi. Wale huko yote tukienda hivi chini sasa ni kama swara. Hatutaki kujulikana sisi ni watu wa mlima. Ukionekana wewe ni mtu wa mlima huko unaenda ndani. So kuna vijana ambao hata walikuwa wanapatikana kwa barabara wanakimbia mpaka hata mmoja sasa yuko jela sasa hii. Ameitishwa shilingi 500,000 na yeye mwenyewe hata ameumia mguu mpaka hata matibabu hajapata mpaka sasa hii. Kwa hivyo serikali tunaomba haki yetu na pia tunaomba haki itendeke kwa wale watu ambao wanani huko. Wale ambao hata walikuwa wanaenda kuona ile watu wameshikwa huko hivi wakipeleka chai wanawekwa ndani wanaitishwa boni ya shilingi 500,000. Watatoa wapi na ni chai tu wampeleka, na si hata wakaaji wa Tabot ama ya hii area, ni wakaaji ya maeneo ile tofauti ambayo jela iko ile. So watu wameshikwa mpaka sasa inasemekana sasa wale ambao walikuwa na vyeti ya hii shamba walipelekea hiyo watu ambao nimetaja majina kina Henry Kiplangat Kiptonyi. So alikuwa ni Keitan. Keitan ndio ambaye anaaminika ni yeye ndiye amepeleka hiyo mavyeti kwa hiyo watu. Sasa mpaka sasa hatuelewi mbona hatua zozote serikali haichukui, ni ya kutushika tu ndio iko. Haki yetu iko wapi? So tuna shida sana sisi. Tunalala nje, mbu zinatukula na tunaomba tu haki serikali tusaidie.
Kwa majina mimi naitwa Francis Kilonzo na mimi ni mwenyeji wa hapa. Na tangu tulipata hizi shamba kulifanywa mkutano na PC. PC alifanya mkutano pale Waka mwaka wa 84 ndio PC alifanya mkutano. Aligawa hii shamba, ilikuwa inaitwa Rongai Farm na ilikuwa ya mzungu. Wakati aligawa mara tatu. Akagawia Rift Valley Investment, Kimango Farm. Haya, hapa ilikuwa inaitwa Rokonga Farm. Sasa sisi tuiko Rokonga Farm ya squatters. Rokonga Farm ni ya squatters. Na kutoka hapo sisi wakati shamba iligawa, kuiko watu tatu walikuja, walikuwa MP. Iko Hosea Kiplagat na Ibrahim Kimtanui na Biwott. Walisema kwa ajili nyinyi mtapata shamba ya kwanza, hamwezi, mtajenga mrudi mulime na hamutaweza kufanya kazi kwa upande ya kahawa. Hamutawezanisha hiyo vitu tatu safari moja. Basi tukawakubalia, wakachukua hii shamba kwa miaka 3. Na kutoka hiyo shamba miaka 3 mpaka leo hii hawajarudishia sisi. Na sasa kutoka wakati huo mpaka sasa iko miaka 40. Yule mtoto alizaliwa wakati huo, si iko na watoto iko secondary.
Ndio.
Na bado tunaambiangwa ngoja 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 ngoja, haitusaidii. Sasa ndio tuliamua tukaona tujiulizie sasa sisi wenyewe pamoja na uzao wetu, wakaanza kuuliza, okay, ile kitu imetendeka hapa tangu mwaka jana, mahindi iliibwa hadharani kama hiyo wakubwa waiko kweli Rongo?
Kweli kweli. Kweli iko sawa.
Ya pili ng'ombe zikaingizwa ndani ya shamba, hatujaona mwenyewe akikuja kuuliza.
Ndio.
Ya tatu sengenge ikakatwa,
Anjauliza.
Hatujaona mwenyewe akiuliza. Ya nne hatujaona mwenyewe akiuliza. Ya tano kahawa ikakatwa, hatujaona mwenyewe akikuja. Haya, ya sita nyumba ingine hatujaona mwenyewe. Sasa tukauliza, hii shamba ikiwa inakuanga iko na wenyewe, mbona wakuji?
Mwenyewe ajitokeshe.
Mwenyewe ajitokeshe, akuja aongee na wazee, akuja aongee na wazee wenyeji wa hapa, Tuone tutatatua hii maneno ya shamba namna gani. Hatujaona. Juzi nyumba ingine ikachoma, hata mtu ilikuwa na karibu nachomewa ndani. Ya ine ya ofisi ikakuja ikachomwa. Sasa juzi ilichomwa nyumba ya wafanyikazi, hatujaona mwenyewe akikuja. Okay, sasa juzi wakati huo yo watu walikuja pamoja na maaskari walifanya vitendo mbaya sana pale.
Akapiga mshale huko.
Na hii ile maochimeni waliletwe, waiko na mishale, wanatisha watu na mpaka kutupia watu mishale,
Mpaka watoto.
mpaka hata watoto. Sasa tunauliza ili shamba ni la nani? Mwenyewe ajitokesha akuja ongee na wazee wa hapa, ndipo tujue tutatatua namna gani hali ya hii shamba. Haya, tangu juzi juzi, mwezi ilikuwa mwezi gani maskari wakati walikuja? Walianza kuja mwezi gani? Mwezi mbili hivi vile imeshapita. Na hiyo watu hawatuweki kwa amani kwa ajili watoto waiko. Wakati ile wanasunguka. Wakati ile wanasunguka wanapiga risasi, mtoto si anastuka. Hata shule wanashindwa na kwenda.
Hata barabara ya watoto hakuna barabara pita.
Sasa kwa hivyo mimi yangu ni hayo machache, wacha niwachie mwingine.